Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Vijana nchini Tanzania wageuza takataka za plastiki katika fukwe kuwa malighafi muhimu kwa ajili ya ujenzi na hivyo kujipatia kipato, wakati huo huo wakisafisha mazingira ya bahari, mito, maziwa na vyanzo vingine vya maji.
Wazo la kubadili taka za plastiki kuwa bidhaa nilipata nafikiri mwaka 2018 19, na nilipokutana na wenzangu baada ya kutambua changamoto iliyopo hasa katika miji.
Katika Jifunze Kiswahili hii leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kufafanuliwa maana ya neno ruwi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2023, na kama ilivyo ada ya kila Alhamisi ni mada kwa kina, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya bahari inayohimiza kuhakikisha bahari inakuwa safi na yenye afya ili iweze kuihudumia vyema jamii, tutaangalia namna taka zinazotolewa baharini zinavyoweza kutumika kama malighafi bora ndani ya jamii. Lakini kwanza nimpatie fursa Flora Nducha.
Habari kwa ufupi.
The ocean is the foundation of life.
Katika siku ya bahari duniani, huyo ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema bahari ni msingi wa maisha na binadamu tunaitegemea bahari.
Humanity counts on the ocean. But can the ocean count on us? Humanity counts on the ocean.
Lakini je, bahari inaweza kututegemea?
But can the ocean count on us?
Kupitia ujumbe wake wa siku hii iliyobeba maudhui sayari bahari, mawimbi yanabadilika, ambao unalenga kuongeza ufahamu wa umuhimu wa bahari na haja ya kuilinda, Guterres amesema bahari
It supplies the air we breathe and food regulates our climate and weather.
inatoa hewa tunayovuta na chakula tunachokula. Inasimamia hali ya hewa yetu na tabia nchi.
Is our planet's greatest reservoir of biodiversity.
Bahari ni hifadhi kubwa zaidi ya sayari yetu ya viumbe hai.
Its prosperity and human health around
Rasilimali zake hudumisha jamii, ustawi na afya ya binadamu duniani kote.
its prosperity and human health around the world.
Hivyo ametoa wito
This World Oceans Day, let's keep pushing for action.
katika siku hii ya bahari duniani, hebu tuendelee kusukuma uchukuaji hatua leo na kila siku.
Today and every day, let's put the ocean first. Let's keep pushing for action.
Hebu tutoe kipaumbele cha kwanza kwa bahari.
Today and every day, let's put the ocean first.
Ethiopia inakabiliwa na dharura nyingi huku kukiwa na changamoto kubwa ya ufadhili duni, limeonya leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, na kuongeza kuwa huku kukiwa na watu wapya wanaoendelea kutawanywa na kuteseka kutokana na ukame, nchi hiyo ya Afrika Mashariki ina haha kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya watu waliokimbia makazi yao nchini kote. UNHCR inasema tangu ilipotoa ombi la msaada kuwasaidia maelfu ya wakimbizi wa Somalia wanaoingia Ethiopia mwezi Februari la dola milioni 116, hadi sasa ombi hilo limefadhiliwa kwa asilimia 2 pekee. Inakadiriwa kuwa takribani watu 100,000 wamekimbia migogoro na ghasia zinazoendelea majumbani kwao huko Las Anod katika eneo la Somaliland nchini Somalia. Familia, wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu wamekimbia na kile tu walichoweza kubeba baada ya makombora na milipuko kuharibu nyumba zao na kuwalazimisha kufungasha virago kusaka usalama katika eneo la Dolo nchini Ethiopia. Na tukamilishe na habari njema. Mlipuko wa homa ya Marburg nchini Equatorial Guinea umemalizika leo kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, huku kukiwa hakuna mgonjwa yeyote mpya aliyeripotiwa katika muda wa saa 42 zilizopita baada ya mgonjwa wa mwisho kuruhusiwa kutoka hospitali alipokamilisha matibabu. Mlipuko huo ambao ulitangazwa tarehe 13 Februari ulikuwa ni wa kwanza wa aina yake nchini Equatorial Guinea. Jumla ya wagonjwa 17 walithibitishwa maabara na vifo 12 vilirekodiwa. Na wilaya tano katika majimbo manne kati ya manane ya Equatorial Guinea ziliathirika. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na kama nilivyokujuza hapo awali, leo siku ya bahari duniani, kauli mbiu ikisema sayari ya bahari, mawimbi yanabadilika. Siku hii inatumika kukumbusha jamii umuhimu wa bahari, kwani inachukua asilimia 70 ya sayari dunia, ni chanzo cha uhai kwa viumbe wengi, ni chanzo cha protini kwa zaidi ya watu bilioni 1, zaidi ya asilimia 50 ya oksijeni tunayovuta inatoka baharini. Na kiuchumi inakadiriwa ifikapo mwaka 2030 watu milioni 40 watakuwa wameajiriwa na tasnia hiyo. Ili kulinda maisha ya viumbe hai waishio chini ya maji, vijana nchini Tanzania wameanzisha taasisi inayojulikana kwa jina la Arena Recycling inayojihusisha na ukusanyaji wa taka hususan za plastiki zinazotupwa katika maeneo mbalimbali ya fukwe na kuzigeuza kuwa bidhaa. Evarist Mapesa wa redio wa shirika SAUT FM iliyoko mkoani Mwanza nchini Tanzania amezungumza na vijana hao na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Evarist.
Juni mosi mwaka 2019, Tanzania iliungana na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kama Rwanda na Kenya kupiga marufuku matumizi ya uzalishaji wa mifuko ya plastiki katika kutekeleza makubaliano ya kimataifa ya kulinda mazingira dhidi ya bidhaa za plastiki. Hata hivyo, bado ndani ya jamii taka za plastiki zinaendelea kuwepo katika maeneo mbalimbali ikiwemo mito, maziwa na baharini. Usafi wa kulinda mazingira na viumbe hai unaendelea katika ufukwe huu. Vijana hawa kutoka taasisi ya Arena Recycling Industry wamebuni mradi wa kuokota taka za plastiki na kuzigeuza matumizi. Lengo ikiwa ni kulinda viumbe hai waishio majini. Zagalo Emmanuel ni mwanzilishi wa taasisi hiyo inayojihusisha na ukusanyaji na ubadilishaji wa taka za plastiki kuwa malighafi.
Wazo la kubadili taka za plastiki kuwa bidhaa nilipata nafikiri mwaka 2018 19, na nilipokutana na wenzangu baada ya kutambua changamoto iliyopo hasa katika miji iliyoendelea. Tuliona ni fursa kwetu kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza kubadili tatizo lile kuwa fursa. Lakini kwa wakati huo huo, katika miji ambayo imeendelea kunakuwa na uhaba wa makazi, au niseme watu wengi huwa wanakuwa wamepanga au hawana uwezo wa kujenga nyumba kutokana na gharama kubwa za bidhaa za ujenzi kama labda tofali, simenti. Hivyo kuja na ubunifu huu ulisaidia kuweza kutatua tatizo la kwanza, kuondoa tatizo la ongezeko la uchafuzi wa taka za plastiki, lakini pili, kutengeneza bidhaa za ujenzi ambazo mwananchi wa kawaida anaweza akazimudu, kwani tunatengeneza tofali za plastiki ambazo hazitumii simenti wala maji kabisa, lakini pia wakati wa ujenzi hazitumii simenti wala maji, au zinaweza zikatumia simenti kidogo na maji kidogo, hivyo inapunguza gharama za ujenzi kwa asilimia kubwa sana na kumwezesha mtu wa kawaida kuweza kujenga.
Taasisi hiyo huzikusanya taka hizi kutoka katika fukwe za Ziwa Victoria, Nyasa, Tanganyika na Bahari ya Hindi na kisha kuzichakata tena.
Kwanza kabisa, kama nilivyosema, huwa tunakusanya taka za plastiki. Baada ya kukusanya taka za plastiki, huwa tunazikatakata kuwa vipande vidogo vidogo. Baada ya kukata plastiki kuwa vipande vidogo vidogo, kama lengo letu ni kutengeneza tofali, basi huwa tunachanganya na mchanga. Tukishachanganya na mchanga, basi unayeyusha mchanganyiko huo na kuweka katika umbo la tofali ambalo unataka kulitengeneza. It's either tofali au pavement block. Baada ya hapo likisha kauka, manake unapoyeyusha linakuwa ni mfumo wa ujiuji ambao umechanganyikana na mchanga, lakini baada ya kukauka au kupoa linatengeneza bidhaa ambayo ni kama nilivyosema ni maradufu ya tofali la kawaida na kuwa na uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 50 mpaka 60.
Kuchakatwa kwa taka hizo kuwa bidhaa kunainufaisha jamii.
Kuna matokeo chanya ambayo tumeyapata. Kwanza kabisa tunajivunia kukusanya zaidi ya tani 500 kutoka katika fukwe za bahari na maeneo ambayo yako karibu na fukwe za bahari, lakini pia maziwa. Kama sasa hivi tuko katika kampeni hii ya kusafisha maziwa, lakini kikubwa kabisa ni kuzibadilisha zile taka kuwa bidhaa. Tumeshabadilisha taka zile kuwa bidhaa kama matofali Na tulifanikiwa kujenga vyumba vya vyoo katika shule ya msingi zilizoko Temeke, zaidi ya shule tatu. Tumeweza kujenga vyoo kwa kutumia tofali hizi ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye plastiki. Kwa hiyo ni baadhi ya matokeo chanya ambayo tunajivunia na tunaendelea kujikita zaidi kuendelea kufanya zaidi na zaidi.
Malengo ya baadaye ni nini katika ubunifu wao?
Malengo yetu makubwa ni kuzuia taka za plastiki kuingia ziwani ama katika kuwa karibu na fukwe za bahari, fukwe za maziwa. Lakini pili ni kuweza kuihusisha jamii kuweza kushiriki hatua kwa hatua kuzuia taka hizi kuingia. Lakini tatu ni kuhimiza uchumi rejelezi au kuwahusia wananchi kuweza kushiriki katika kurejeleza taka, hususan taka za plastiki.
Matumizi ya plastiki bado yanaendelea kupigwa vita kutokana na athari hasi zinazolenga kuharibu maisha ya viumbe hai.
Heko vijana kwa kulinda bahari na maziwa, na shukrani sana Evarist Mapesa kwa kutuandalia mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo tunafafanuliwa maana ya neno ruwi na mtaalamu wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kuna baadhi ya watu ambao wana uwezo wa kufanya udanganyifu bila ya kuhofia kitu chochote kile. Hawa ni watu wanaweza kuwa wanafanya ulaghai bila hofu yoyote, na ulaghai unaweza kuwa ni wa mara kwa mara. Mwongo anaweza kuwa mzushi, anaweza kuwa mzandiki, tapeli, bazazi na kadhalika. Mtu wa namna hii kwa Uswahili anaitwa rui. Rui ni mtu mwenye tabia ya kufanya udanganyifu bila ya kuhofia kitu chochote, yaani hawana uoga wa namna yoyote katika kufanya kwake udanganyifu, kufanya kwake uongo, uzandiki, uzushi, utapeli na ubazazi.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena Jumanne wiki ijayo, lakini kwa sasa unachoweza kufanya ni kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika Twitter tutafute kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.